Ladies and gentlemen, karibuni kwenye video ya siku ya leo, na leo tutaongelea jinsi ya kufanya cutting. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukizingatie ni aina ya mazoezi ambayo unatakiwa kuyafanya, na kitu cha pili ni chakula unachotumia, kitu cha tatu ni muda wa kupumzika. Haya ni kitu cha kwanza ambacho ni mazoezi. Fanya mazoezi ya cardio, lakini cardio ambayo utachagua, usichague cardio ya kukimbia sana, wala usichague cardio ya kuruka kamba sana. Cardio ndio inaunguza mafuta, lakini usipokuwa makini na cardio ambayo utaifanya, basi utapungua mafuta na misuli yako yote itafanya nini? Itaondoka. Kwa hiyo sasa, aina ya cardio ambayo unatakiwa ifanye ili misuli yako ibaki ni ya high interval intensity training ambayo inahusisha kutengeneza misuli at the same time. Kwa wakati huo huo unafanya zoezi ambalo linafanyia msuli husika zoezi. Sijui umenielewa? Mfano, unapokuwa unafanya zoezi la squat, jumping squat, squat za kuruka. Hili ni zoezi ambalo ni mfumo wa cardio, lakini at the same time squat hii ina emphasize katika nini? Inagusa misuli, inafanyia zoezi misuli ya miguu. Okay? Sasa unapokuwa unafanya cardio ya aina hii itakusaidia kumaintain msuli wako, na wakati huo huo itakusaidia kushed mafuta, yani kuondoa mafuta, tofauti na cardio ya kukimbia tu. Cardio ya kukimbia itakunyoosha na utanyooka. Okay. Sio vizuri sana kufanya tu zoezi moja kwa dakika 30. Utachagua mazoezi yote ya aina hii na kuyaweka pamoja. Mfano, ukachukua mountain climber, ukachukua squat jumps, ukachukua plank jumps, ukachukua zoezi gani lingine, ukachukua na mazoezi mengine ambayo yanalenga let's say tumbo, lakini ya kurukaruka zaidi. Yaani unalenga tumbo at the same time zoezi linakuchangamsha, unaruka ruka. Ukayaweka mazoezi haya kwa pamoja katika session moja ya dakika 30 hadi dakika 45. Okay? Haya ndo itakuwa ni cardio yako, yani itakuwa ni mfumo wa cardio ambayo utaifanya, sio kwenda kukimbia tu dakika 45. Hapana, chagua mazoezi ya aina hii yaweke pamoja, hayo ndo utayaita cardio yako. Okay? Ukifanya tumbo iliyochanganyikana na haya mazoezi ya kurukaruka sana is still perfect. Halafu iwe mwanamke iwe mwanaume, mazoezi ya kunyanyua uzito hutakiwi kuacha kwa sababu upo kwenye cutting, unatakiwa uendeleze vile vile ili msuli wako uendelee kupata the same resistance au resistance zaidi, uendelee kutanuka au ufanikiwe kumaintain misuli isifanye nini, isipotee. Usiache guys, usiache eti kwamba upo kwenye cutting ndio deal na cardio tu. No, unatakiwa uendelee na mazoezi ya kunyanyua uzito as usual. Kula guys, chakula kina asilimia kubwa sana ukiwa kwenye cutting. Ukikosea kidogo tu, ukiyumba kidogo tu, unapoteza kazi yako yote ambayo ulifanya let's say miezi 3 au 6 yote iliyopita katika bulking. Chakula chako kinatakiwa kiwe very clean, very smart, lakini hatua kwa hatua. Ulikuwa unakula calories 2500 kwa siku, halafu unakuja tu ghafla pap, kwa vile umeanza cutting unakata mpaka calories 1800. Ghafla tu utaporomoka, utaporomoka. Hey, asikwambie mtu. Huu mchezo unahitaji hasira. Huu mchezo unatakiwa uende hatua kwa hatua. Okay, na usiangalie mtu, usijifananishe na mtu. Mwili haufanani. Kuna factors zingine nyingi ambazo zingine zipo nje ya uwezo wetu. For instance, genetics. Kuna mwingine mwili wake ni mesomorph bro, anaongezeka anapotaka, anapungua anapotaka. Na kuna mwingine ni endomorph, ataongezeka lakini katika kupungua mtaitana ukoo mzima. So usijilinganishe na mtu. Okay? Kwenye upande wa chakula unatakiwa uwe very very selective. Na unatakiwa uchague vyakula ambavyo vina calories kidogo, virutubisho vingi. Lakini kwa upande wa calories unatakiwa uanze kupunguza taratibu, step kwa step, step kwa step. Kama lengo lako ni ufike kwenye calories 1800 na umetokea kwenye 2500, unatakiwa uanze kupunguza kidogo kidogo, mwili wako usiushtue sana.
Anza kupunguza calories 100 kwa wiki. 100, alafu unaangalia jinsi mwili wako unavyorespond. Unapunguza, na unapokuwa unapunguza hakikisha unapunguzia zaidi kwenye kundi la vyakula vya wanga. Usipunguze kwenye kundi la protini. Protini iache bro, ikiwezekana iongeze, lakini punguza calories kwa kupitia vyakula vingine hivyo, especially wanga. Kidogo kidogo mpaka uje kufikia mlo wako ambao una wanga kidogo, Lakini mpaka utakapofikia hatua kwamba chakula chako kina wanga kidogo na kiko very smart kwenye calories zako 1800, mwili wako tayari utakuwa umesha shred, utakuwa tayari uko vizuri. Kwa hiyo usikate tu pa pa. Kipengele kingine ni kipengele cha muda wa kupumzika. You need to rest bro for your muscles to grow. Unahitaji kupumzika, misuli yako ikue, unahitaji muda wa kutosha kupumzika, kwa sababu muda ambao umepumzika ndo kila kitu kwenye mwili wako kinajiweka sawa. Muscle recovery inafanyika. Ukiwa unachosha tu misuli kila siku, hivyo sivyo ambavyo unaweza ukakua au ambavyo unaweza ukajijenga. Na katika upande wa kupumzika usiku, kama inawezekana, maanake mitindo ya maisha iko tofauti, vitu ambavyo sio vya lazima, pale inapowezekana pumzika sio chini ya masaa 8 usiku, sio chini ya masaa 8 pale inapowezekana. Okay, so hayo ni mambo machache ya muhimu ambayo nimehitaji ni ya emphasize, lakini kuna mambo mengine ya ziada ambayo sio ya ziada, ni ya muhimu. I don't know how to put this, but kunywa maji ya kutosha kwa siku sio chini ya lita 2.5, kulingana na mazingira uliopo. Most of the time wale waliopo kwenye baridi kunywa maji ni changamoto, lakini make sure unakunywa maji ya kutosha. Misuli inahitaji maji ili iweze kujijenga na kukua, and all other nini activities zinazotokea ndani ya mwili pia zinahitaji maji ya kutosha. So yeah guys, hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukafanya kukausha mafuta, kuweka misuli ikaonekana vizuri, lakini hapo ikaonekana vizuri. So okay guys, bye bye. Ukiwa na swali uliza swali lako sehemu ya comment. Kama utahitaji tukuandalie program vizuri kulingana na umri wako, aina ya mwili wako, tutafute WhatsApp, utaandaliwa program ambayo iko kamili. Wewe utakuwa unafanya kazi tu ya kufuata na matokeo yako utatuachia sisi. Okay guys, bye bye, tuonane kwenye video zijazo.